Ambao viongozi wao, kwa sababu viongozi ndio wanaleta kina Sawadeo, kina Kibu Denis, si ndio mwelewa, hawa kina Watara, kina Okwa, si ndio? Niwaambia mnaenda kwenye uchaguzi, chagueni viongozi wenye vision na mission kama Engineer Hersi. Hawataka kunisikia, wakaenda kumleta Chifu Mangungu wa Msovelo, ndio yale yatakayotokea. Wameondoka mikono mitupu brother. Na sisi tunawaambia kama unashindwa kubeba kombe, si ndio? Hii kipindi cha baridi unaweza kubeba hata ujauzito, kwa sababu ni mbadala wa kombe.
Waambie tena hapo.
Nawaambia hivi brother, kama unashindwa kubeba kombe na hii kipindi cha baridi na hii mvua, si ndio? Beba hata ujauzito, kwa sababu utakuwa nao umebeba. Hiyo maana yake ni haki yako ya msingi.
Na kweli msimu huu hawana kombe.
Sio msimu huu, hata msimu uliopita walipata kombe la Mapinduzi. Msimu huu walikuwa nafasi ya 6 kombe la Mapinduzi. Msimu huu wamekuwa nafasi ya 4 kombe la FA. Ambao msimu uliopita kwa ni vile vile, na msimu huu ilikuwa shika nafasi ya pili. Nilisema Simba hii ni mbovu kuliko Simba zote duniani. Na mimi nilisema tangia na kwa nilikuahidi brother. Nilikwambia Simba akiwa ubingwa ni nyongo wapi? Hadharani. Hao ni peleko gereza lako, wamekuwa mabingwa. Sikiliza, mimi mtoto wa kwanza brother. Nikisema natokea, nisema chuma mbili, pesa mbili.
Wanasema kombe lao ni kuwafunga nyinyi.
Sisi sasa umeona ndio hiyo sasa. Yaani hiyo bahati mbaya laga kukosea. Waleta mambo mbili. Sasa unafunga Yanga una ubingwa. Sasa brother, nikwambie hivi. Kuna brother, kwanza duniani hakuna kabula la mwanaume la mwanamke, si ndio? Wale wamekufa kiuni, wamekufa kifo cha mende.
Sio kiume.
Brother, sio kiume. Kama ngofa kiume brother, wameanza kuwazomea brother, hawezi kuamini. Kuanzia Mtwara mpaka Dar es Salaam, watu wanazomewa tu. Na nyie waandishi, hebu jiulize. Sio wao wanasema eti wametoa bilioni 1.1, si ndio hivyo? Kwa ajili ya position hiyo wanadai milioni 20. Hebu jiulize, kati ya milioni 20 na bilioni 1.1 zipi nyingi? Bilioni 1.1 hajatoa blaza. Yaani mimi unajua na Soka Poa nimesoma naye. Anatuambia anadai bilioni 1.1, sio milioni 20.
Sio kama amekwambia.
Kaka mimi simesoma naye. Mimi si rafiki yangu. Ndio kweli. Na Simba nilisema hivi, Simba angekuwa wa kweli na wapenzi wa Mungu na angeonea huruma mashabiki wao, kama angekuwa wa kweli. Zile kipindi ambazo nasema, hemu hiyo mnaenda Dubai kuzuia, mnaenda Sudani, zile pesa zikusanyeni, leta wachezaji wakubwa kama Yanga. Na kama imeshindikana, Simba 2018 kama nakumbuka, si ndio? Skeleton ya Simba. Skeleton ya Simba, nakwambia skeleton ya Simba 2018. Ambao wanamchukua nani? Shomari Kapombe, Manula, ya Sonyoni. Unakumbuka hiyo? Teka John Bocco. Unakumbuka hiyo? Hiyo ndio kwa skeleton ilikuwa ni msingi uti wa mgongo wa Simba. Sasa wale ndani ya miaka 4 wamefeli. Hii ni eneo kubwa. Wafanye sasa, wafanye research kubwa. Kwa mfano Yanga tufanye research, tukaenda kuchukua wachezaji tukaitiviza tukaweka pale. Hii Simba wakubwa barani Afrika, si ndivyo? Kwa sasa waende kama Tukumazembe au waende Azam wakachukua hao watu ambao watakuwa. Lakini jiulize, Simba ya miaka 4 ya kina Miquissone ni wangapi ambao wameondoka? Sio wameondoka wanne, si ndio? Yaani timu inaondoka wanne, timu inapoteza, inatetereka blaza.
Unaona wapi msimu ujao?
Msimu ujao blaza, naona msimu ujao wasipokuwa makini watashuka daraja kama hivyo shooting.
Acha bwana.
Kaka, wasipokuwa makini. Mimi nasema kwa sababu mimi blaza, mimi nawapenda wao ndugu zetu, si ndio? Yaani mtu ambaye anasema kweli mimi nawapenda. Umeelewa?
Msimu ujao pia unatoka Patiko hawana kombe.
Na
Msimu ujao watakuwa hawana kombe tena.
So msimu ujao, si ndio? Sio na kombe msimu ujao.